Habari za jioni, nawapenda wote, mnaendeleaje? Mmeshindaje jamani? Kama ambavyo mnaona koila wetu wamekuwa kabisa, na leo itakuwa siku yao ya mwisho kula kwenye masinia. Kesho tunawahamishia kwenye chumba cha kufugia kuku wa kawaida wakubwa, tunawatoa kwenye cage. Na wasalimu wote katika jina la Yesu, na wasalimu wote katika jina la Mungu, na wasalimu wote, nawapenda sana. Yeah. Karibuni sana kwa wageni, karibuni sana, msisahau kusubscribe. Kwa wenyeji, tuendelee kusubscribe na kushare na kucomment ili kwamba chaneli yetu iweze kukua na mwisho wa siku tupate award. Jamani, leo nimewaletea tu kuwaona hawa jamaa ili kwamba siku walau isipite kivile, muwaone jinsi walivyokuwa wakubwa, wanaruka saizi mpaka juu, wameanza fujo. Kesho ninawatoa, ninawapeleka kwenye banda lao rasmi, ambako huko sasa watakuwa wanalelewa huko. Keji tunatoa, tunafanya usafi wa chumba, tunapumzisha chumba, na pengine tutaingiza watu wenye chumba chao wanafunga shule, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo inabidi tuwapishe kwenye chumba chao. Kwa hiyo kesho tunaanza usafi humu ndani, usafi wa nguvu. Tunaanza usafi, wamelala, wameshiba, ndio maana unaona wengi wamelalalala, wameshiba sana. Kwa hiyo mimi nataka tu niwaamshe amshe hapa, niwatibue tibue, waanze movement. Lakini wameshiba sana, wamelala. Haya maji tunawapa Amprolium saizi kwa ajili ya typhoid. Tunaangalia kinyesi. Kwenye kujua magonjwa ya hawa kuku tunaangalia kinyesi, lakini tunaangalia na tabia zao za kupandisha mabega juu. Wakati mwingine kuku unaweza kumuona ni mnyonge, sio vile kawaida. Kama wewe ni mfugaji, tabia yako kuzunguka mabandani kila siku, kuwakagua kuku wako, uone wako salama. Lakini ukiona kuku wako ni wanyonge au wamesinyaa, wamepandisha mabega juu, ni wazi kabisa ujue hao kuku wako wana tatizo. Kwa hiyo sasa unachunguza kinyesi, lakini unaangalia tabia zao. Kama wamebadilika sana, basi ujue kuna tatizo. Anza kuwapa antibiotic. Ukishawapa antibiotic, ukiona haijakidhi, bila kuacha vitamini, kwa sababu vitamini inawasaidia kupata hamu ya kula na waendelee kula. Lakini pia unabadilishia dawa. Kuna zile za sulfa kama ambavyo nilisema mwanzo, Trifam, lakini kuna zile Amprolium ambazo ndo zinatibu typhoid. Kwa hiyo unawabadilishia badilishia dawa ukitaka kujua wana matatizo. Ukianza tu kuwapa antibiotic utaona tu wanachangamka. Usitulie tu, lazima uhangaike. Na huo unapata muda wa kuwatembelea tembelea, usilizike. Bila shaka unaona sasa chumba kimejaa, kimejaa sana, wamejaa mno. Kwa hiyo kama wamejaa, maana yake wanatakiwa watoke humu. Unaweza kuona nafasi ni ndogo sana, wamekuwa. Na kwa sababu wamekuwa, wamejaa, inabidi sisi tuwahamishie chumba kingine. Ukiona kuku wako mnyonge, penda kuwatembelea kuku wako mara kwa mara, ujue tabia zao. Tabia ndio zitakufanya kujua kwamba huyu kuku ni mgonjwa, huyu kuku mzima, huyu kuku yupoje. Kwa hiyo hapa sisi tumeshagundua hiki chumba ni kidogo sasa kwao, cage imeshakuwa kubwa na wao wamekuwa wakubwa, tunatakiwa tuwabadilishie room. Unaweza ukaona chumba kilivyojaa. Hata kukimbia kwenyewe wanashindwa, wakimbie wakimbilie wapi. Wakikimbia zaidi wanakanyagana na kuumizana. Wamejaa. Kwa hiyo tunawatoa kesho. Niliwaambia jana nimeuza vifaranga hivi shilingi 10,000 kumi kimoja. Nimepata pesa na hiyo pesa nimenunua chakula. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wanajilisha chakula, wamejilisha wenyewe kwa sababu nimeuza vifaranga 20 kwa 200,000. Kwa hiyo sasa isikupeni shida. Uza vifaranga vyako vichache, vinakupa pesa ya kununua chakula kwa ajili ya kuku wako. Kwa hiyo isikupe shida. Anza kufuga leo, usikate tamaa. Chumba changu kimejaa, keji imejaa, inabidi niwabadilishe na ninawabadilisha kesho. Kesho ninawahamishia chumba kingine na nitakapowafikisha huko nitawataarifu wapendwa wangu, kwa sababu nawapenda sana. I love you. Mwah, nawapenda sana jamani. Msisahau kusubscribe. Ninawapa elimu bure. Ninawapenda sana. Msisahau kusubscribe jamani. Share na marafiki zako. I love you my people. Ciao, good night.